Fahamu Bwana. Zaidi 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 ni mfahamu. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia. Ukiona neno amini amini, maanake ni msisitizo wa jambo. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa katika Roho au kwa Roho. Upepo huvuma, you see the effect, huwezi kukamata, hujui unatoka wapi unaenda wapi. The mystery of salvation. Nikodemo akajibu, yawezaje kuwa mambo haya? Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Iko siri. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Baba, sema nasi neno hili, tufunulie siri tukujue, kwa jina la Yesu. Amen. The mystery of salvation, siri ya wokovu. Na neno kwenye Kiyunani inaitwa soteria, soteria au sozo. Ni ajabu kwamba wokovu, maana ya kibibilia kutoka kwenye Kiyunani, haimaanishi tu kusamehewa dhambi. It is the total, it's a complete action of redemption, kukombolewa kwa mtu kutoka katika hali duni ya hatari Kuingia katika hali ya usalama. Na usalama huu is not a temporary endeavor. It is a permanent action inayotokea katika maisha ya mtu in a spiritual realm with katika ulimwengu wa roho, lakini ina impact inayoonekana katika maisha ya kawaida. Ndio maana nasema upepo unavuma, hamuoni ulikotoka na hamjui unaenda wapi, lakini miti inatikisika na mingine inaanguka, lakini huwezi kuelezea. The mystery of salvation. Mtu huyu alimfuata Yesu usiku, akamfuata Yesu usiku isivyo kawaida. Biblia inasema jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua kwa mwalimu umetoka kwa Mungu, maana unayofanya hayafanyiki kama tunavyofanya sisi, mpaka Mungu awe pamoja na mtu wa aina hiyo, na haya tumeyashuhudia kwako pamoja na kiburi chetu. Yesu akaenda moja kwa moja, uzaliwe mara ya pili. Ijue siri, jambo la kwanza, ijue siri ya Nikodemo kumjia Yesu usiku. Kwa nini amjie usiku? Kwa nini amjie Yesu usiku? The mystery of salvation, siri ya watu kupata neema ya wokovu au ujumbe wa wokovu lazima umfikie kila mtu kwenye mazingira yake. Huyu ni mkuu wa sinagogi, lakini mjumbe wa baraza kuu la Sanhedrin katika Yerusalemu, ambayo leo ni kama high court, wanahusika na kesi zile zote nyeti, hata ile ya Yesu wanahusika kuziamua mpaka mtu ahukumiwe kufa, na yeye alikuwemo kwenye Sanhedrin ilikuwa na watu 71, ile kubwa, lakini zilikuwepo sect katika maeneo, katika miji ndogo ndogo inakuwa na watu 20 au zaidi, lakini hii ndio ilikuwa kubwa yake. Yerusalemu ina watu 71. Huyu alikuwa ni mjumbe, na Yusufu Arimathaya pia alikuwa memba, lakini vile vile alikuwa ni Farisayo, mwalimu wa sheria, msomi, watakatifu wa siku hizo waliokuwa wanaheshimika sana katika jamii. Huyu pia anastahili kupata wokovu. Hata walio high court wanastahili kupata wokovu, kusikia habari njema. Hata walio ikulu wanahitaji kusikia habari njema. Matajiri na maskini, wabishi na waungwana, wote wanahitaji kusikia habari njema. Kila mmoja afikiwe na habari njema katika mazingira yake. Huyu hawezi kuja kwenye mkutano kwa status yake. Kuna mambo ya kuongea ya siri ambayo huwezi kuongea mbele za watu, na huyu ni kiongozi. Kwa taarifa yako, Nikodemo alikuwa ni rafiki wa Yesu maisha yake yote. Warumi sura 13 mstari wa 7, wapeni wote haki zao. Mtu wa kodi kodi, 13 mstari wa 7. Mtu wa ushuru ushuru, astahili hofu hofu, astahili heshima heshima. Nikupe taarifa, kibiblia au kiroho, watu hawajawahi kuwa sawa mbele za Mungu. Ndio maana unashangaa kosa hilo amefanya huyu, adhabu yake tofauti, kosa hilo amefanya huyu, adhabu yake tofauti. Kijana aliyemuua mpaka mafuta Sauli, pamoja na makosa yake akahukumiwa adhabu ya kufa, lakini yeye aliyomuua Sauli ni kosa, lakini yeye kuuawa ndo utakatifu kambini, kambi liwe salama. Kitendo ni kile kile, wote wanavuta hewa, wote wanaishi duniani, wote wana maumbile yanayofanana binadamu, lakini Mungu anavyowatazama na anafanya kazi, usije ukafikiri watu wote ni sawa. Na wengine wananielewa, wengine hawanielewi. Uwe makini na mpaka mafuta wa Mungu, kwa sababu Mungu anavyofanya kazi naye na nafasi yake iko tofauti. Usimlinganishe na jirani yako au na mjomba wako. Kila mtu apewe nafasi yake. Hii ni siri ya Nikodemo Kumjia Yesu usiku. Nafasi yake ilipaswa usiku. Cheo chake ilipaswa akutane na Yesu usiku, in a private setting. Kuna mambo ya kuongea na wote, kuna mambo ya kuongea na inner circle. Uwe na hekima, usiwe mjinga. Na kila mmoja anastahili kufikiwa na habari njema kulingana na mazingira yake. We must be wise. Jambo la pili, kumjua Yesu au kuokoka haitegemei sifa za kimwili. The mystery of salvation. Huyu ni mwalimu wa sheria anaheshimika katika Israeli, mkuu wa masinagogi. Biblia inasema mtu mmoja ambaye jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, mkuu wa Wayahudi. Tukiendelea, ni Farisayo, amesoma sheria, sio mjinga, lakini haelewi siri ya kuokoka. The mystery, the secret of salvation. Yesu anamwambia uzaliwe mara ya pili, until you undergo the second birth. Lazima ya kwanza unazaliwa kimwili, ya pili uzaliwe mara ya pili. Anasema uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Amini, amini, msisitizo. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa maji anazungumzia mtu apate neema ya kusafishwa dhambi zake. Haya maji ni maji gani? Haya sio maji ya baraka. Kwa siri ya kumjua Yesu na kuokoka haitegemei sifa za kimwili. Yesu anasema katika Mathayo 11:25, nakushukuru Baba kwa sababu mambo hayo umewaficha wenye hekima na maarifa, bali umewafunulia watoto wachanga. Kwa cheo cha mtu na elimu ya kimwili haijalishi. Mtu anaweza kuwa msomi akawa profesa na digrii nyingi kuliko za Mafwenga, bado asijue habari ya wokovu. Mafwenga anasema na digrii 9. Juzi nimesoma habari za mtu mwingine kuna digrii 19, 19. Wako watu wamesoma. Yesu anamwambia wewe ni mwalimu wa Israeli, hata haya huyajui. Nataka kumkamata mjanja mjanja mpe kitu ambacho hajazoea, kitu asichokijua. Lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Tunaposema kwa maji tunazungumzia toba, lakini maji pia Biblia inaelezea kama neno la Mungu, lakini vile vile haitoshi kusema tu neno peke yake, maanake kuna kitu cha kiroho kinachotendeka mtu anaposafishwa ili aokoke, abadilike, alafu Roho Mtakatifu anahuisha roho yako. Kuna kuwa na multiple things happening in the spiritual realm katika process ya mtu kuzaliwa mara pili. Nabii Ezekieli anazungumzia hayo maji kwa namna yake, sura ile ya 35 mstari wa 25 na 36, 25, nami nitamnyunyizia maji safi. Ezekieli 36:25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu. Ananyunyiza maji. Hayo maji sio ya ubatizo, hayo maji sio ya mto Naili, hayo maji sio maji ya uhai. Ni lugha ya kibibilia ya kiroho ya kumsafisha mtu atoke katika ile hali yake ya kale. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Baada ya kusafishwa, hiki ni kitu gani? Anapewa moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, anatia roho nyingine.
Nitatoa moyo wa jiwe. Katika process ya kumsafisha huyu mtu anatoa moyo wa jiwe, anasema nami nitawapa moyo wa nyama, maana moyo uliopondeka wa unyenyekevu. 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nami mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. What is this? Anaposema kwa maji, haya maji ni maji gani? Sio maji ya ubatizo, sio maji tunayokunywa, ni lugha ya Biblia inayoambatana neno la Mungu ili kumsafisha mtu atoke katika utu wa kale azaliwe mara pili. Sasa hii haitegemei elimu, haitegemei ujuzi na ujanja kama aliokuwa nao Nikodemu. Yesu anamwambia kuzaliwa mara pili, yanasema kuingia ndani ya tumbo la mama sababu ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Usipozaliwa hivyo hutarithi uzima milele. Mazungumzo yaliendelea mpaka baadaye akaelewa, akawa mmoja wa wafuasi wa Yesu. Kwa kumjua Yesu na kuokoka, kuzaliwa mara ya pili haitegemei sifa za kimwili. Siri ya wokovu. Jambo la tatu, ni vizuri kujua hatua ili mtu aokoke. Unapitia hatua gani? Yesu alimwambia amini amini, ni msisitizo na kuambia mtu asipozaliwa mara ya pili, lazima uzaliwe mara ya pili ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Mara ya kwanza unazaliwa kimwili, mara ya pili unazaliwa kiroho au katika roho. Roho Mtakatifu anaihuisha roho yako, lakini hapo umepitia hatua za kusafishwa. Haya mambo anatoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama, anaondoa zile ibada za vinyago, anaweka ibada ya kumtambua Mungu, anakufumbua macho uliokuwa umefungwa, sasa unaanza kuona ambavyo hukuviona zamani. Kolosai 1:13, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha spiritual transfer kwenye ulimwengu mwingine. Kuna mambo yanatendeka. Paulo alipokuwa pale Pafo anamhubiria yule akida mchawi Elima, anatia roho ya kutokuamini. Kwa kuna wakati mwingine unahubiri, kuna maroho ya kutokuamini, lazima Mungu ahusike kudhibiti yale maroho, kuondoa vinyago, kumfumbua mtu macho, kumhamisha. Katika cleansing process kuna mambo mengi sana yanatendeka ambayo huwezi kuyaelezea kimwili. Tunaposema mtu ameokoka, amezaliwa mara ya pili, zingatia haya kwamba lazima awepo mtu akufikisha habari njema. Habari ya kwanza, hatua ya kwanza, Yesu anafikisha habari njema kwa Nikodemo, na wewe unaweza ukawa mmoja wao. Sio lazima usimame kwenye mkutano, unaongea habari za mtu, unaongea na mtu habari za Yesu, na unaanzia kwenye ushuhuda wako, Mungu alivyokubadilisha wewe kwamba anaweza kunibadilisha na yeye. Kwa hiyo lazima wepo mpeleka neno, mpeleka ujumbe. Hatua ya pili, huyu anayesikia lazima awe tayari kutii na kuliamini lile neno. Kuna maswali watu wanauliza kabla ya Yesu kuja. Kuna watu walikufa mapema, kina Ibrahimu walihubiriwa na nani? Na kuna watu pia hapa nchini au maeneo fulani ya Afrika hakuna mishonari wala mhubiri aliyefika wakafa. Hawa pia watahukumiwaje? Mungu ndiye anayejua aliye tayari ni yupi na ambaye hata hajahubiriwa yuko tayari ni yupi. Kumtii Mungu na kuwa tayari kusikia neno ni siri ya mtu kwenye moyo, kama alivyokuwa Abraham. Walizaliwa Uri Wakaldayo na baba yao Tera, wanaabudu jua, ni wapagani, lakini Mungu anauona moyo wake katika hali ile ile, anaendelea kumsaidia mpaka anapotoka Harani kuelekea Kanaani. Toka wewe, sura 12. Anaanza kutengeneza taifa kupitia huyu mtu aliyekuwa tayari. Unaona anavyobehave, anavyomtreat yule mtoto wa ndugu yake, yani Rutu na kadhalika. Yako mambo ambayo Mungu anayaangalia katika maisha ya watu. Mtu anaweza akawa mpagani akampendeza Mungu. Mtu anaweza akawa Muislamu akampendeza Mungu. Na mtu anaweza akawa mlokole kanisani akawa chukizo kwa Mungu.
Kulingana na moyo wake ulivyo. Sina muda wa kuelezea haya, maana mnafahamu mimi ni wapi. Mlokole anaenda kwa lugha, lakini ana roho ya ukatili, ananyanyasa wenzake kazini, hatendi haki. Koreshi wakati wa kina Danieli na kurudi kwao Yerusalemu kwenda kujenga upya, Biblia inasema unabii ulishatolewa toka mwanzo. Danieli akamwonyesha ule unabii. Koreshi akatangaza kwamba jamani, Mungu ameniagiza nikajenge Yerusalemu, walio tayari wajiorodheshe, wajiandikishe majina, na Zerubabeli timu ya kwanza waende wakajenge hekalu, wakajenge mji tena. Koreshi mtumishi wa Mungu, Biblia inasema nimemwagiza masihi wangu. Na walokole wapo na Wayahudi wapo. Kwa Mungu anaangalia uhusiano. This work is about a relationship. Hii sio dini mpya, sio dini ya kilokole. Mungu anaangalia uhusiano. Mungu anavyotazama sio kama wanadamu wanavyotazama. Hakuna mtu mwenye haki miliki. Sasa yeye anasema ukimwambia Mpentekoste wa kawaida, yeye ni adui kidogo, hawezi kuelewa. Anawazuia. Nilikuta Mpentekoste mmoja anazuia kwaya yake kwenda kuimba kwenye mkutano wa Mwakasege mwaka juzi tu hapo. Hawezi kuimba kwenye mkutano wa Mluteri. Sisi wa Pentekoste ndio tunaingia mbinguni, hawa Waluteri. Nikasema what? Nikija kumbe kuna watu mpaka leo bado viwango vya kumfahamu Mungu viko chini sana. Ukimkuta mtu anafikiri dhehebu lake ndio linampendeza Mungu na ameokoka zaidi, huyo kiroho yuko chekechea, hata kama ni askofu mkuu na kora na tai na suti na jengo kubwa, yuko chekechea. Mungu anavyoangalia sio kama wanadamu wanavyoangalia. Usimdharau mtu yeyote. Kuna mjukuu wetu mmoja amelelewa, mama yake alifariki wakati anajifungua, alikuwa na operation imefanya vibaya, akafariki. Katoto kametoka, sasa hivi kako kanasoma chekechea, kajukuu ketu kametunzwa na masista. Wewe unabaki kanisani na kunena kwa lugha na pambio nyingi. Umemsaidia yatima yupi? Umelea mtoto yupi? Umemsaidia mjane yupi? Imeandikwa Yakobo 1:27, dini iliyo safi. Wapi umeonyesha upendo kwa matendo? Umembadilisha nani maisha yake akamwona Mungu zaidi ya maneno na majigambo na kiburi? Kwa hatua ya kwanza ni mtu wa kupeleka ujumbe. Mtu wa pili ni ule moyo tayari. Kwa kuna watu hawajawahi kuhubiriwa, lakini mioyo yao iko tayari, mbinguni wataingia. Hata kama hawakuhubiriwa, hawakupata nafasi ya kukiri, mbinguni tutawaona, utabaki unashangaa, na huyu ameingia. Ndio, hakuna mwenye hati miliki. Hatua ya tatu ni kujitambua. Baada ya kusikia na kutii, ajitambue ni mwenye dhambi. Hata kama ni mtoto wa askofu, ajitambue ni mwenye dhambi, kwamba anahitaji wokovu. Hatua ya nne ni kukiri kwa kinywa chako, Warumi 10:9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Nje na hapo hakuna wokovu. Sasa huyu ambaye hakupata nafasi ni hakupata nafasi tu, angeipata angekiri, maana yuko tayari. Hatua ya mwisho ya muhimu ni kudhamiria kumfuata Yesu maisha yako yote na kuwa tayari kujiattach na kanisa, mwili wa Kristo. Biblia inasema msiache kukusanyika, Waibrania sura ya 10. Kila siku muonyane, kila siku mfundishane, kila siku mtafakari Bwana, uwe na mahali pa kuombewa, pa kuomba, pa kutumika, pa kutumia kipawa na karama yako, mahali pa kutoa zaka yako, mahali pawe kuulizwa. Lazima uwe accountable mahali fulani. Huyu ndiye mtu aliyeokoka sasa. Huyu ndiye mtu aliyezaliwa mara ya pili. Huyu ndiye mtu Yesu anayemsema. Huyu ndiye anayeweza kutegemewa. Huyu ndiye anayeweza kuwa mwanafunzi Mathetes, na yeye baadaye akawafanya wengine kuwa wanafunzi.
Siku za leo kuna watu hawana makanisa. Ukimuuliza mchungaji wako nani, anasema wachungaji wote ni wachungaji. Mimi sina mahali maalum, maadamu watu wanampenda Yesu naingia hapo. Ujinga. Lazima uwe na kwenu, ukifa ndio watakuzika. Uwe na mahali unatoa fungu lako la 10 ili ubarikiwe, ulindwe na Mungu na utegemeze kazi ya Bwana katika utaratibu maalum. Niwahi kuona mshirika mmoja hapa wa ajabu, yeye fungu la 10 anawapa eti wale wana shida kuliko ninyi kanisani. Kwa wanaenda Ubungo, Mwenge, wale jamaa wanaomba omba na vibakuli wale, ndio eti fungu la 10 anawapa wale. Na kuna watu wana roho mbaya tu, na wachungaji wana roho mbaya tu na kanisa, yani hawalipendi kanisa. Kwa wanafikiri akizurura zurura eti napanda mbegu. Mkristo wa aina hiyo ni bomu. Na hao ndio mara nyingi wanapenda kuuliza sadaka zinapatikana ngapi, wale wasiotoa wale. Watoaji huwa hawaulizagi. Sisi tuliokaa kanisani maisha yetu yote, baba yangu alikuwa mchungaji, kwa mimi nimekulia kanisani. Yaani ukinichanja ni kanisa, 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 kanisa. Yaani nimekulia kanisani. So I know. Kuta mshirika kila saa yeye anafika kanisani anasema leo hawajapanga viti. Yaani ni bomu tayari. Yaani yeye hajui kwamba na yeye anahusika kupanga viti. Anasema hawajapanga viti. Leo hawajasafisha kanisa. Leo hata ile kamba hawajakata kwenye speaker pale. Akina nani? Atukuzwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Ndio namalizia hivyo. Huyu ndiye mtu aliyeokoka. Lakini nimalize jambo la mwisho. Tambua uwezo wa Mungu kubadilisha watu. Siri ya wokovu. Uko uwezo wa Mungu ambao hauelezeki. Yesu anamwelezea Nikodemo kwamba upepo unavuma, mambo yanafanyika, miti inaanguka, miamba inapasuka, lakini huyo anayeibomoa mbona hatumuoni? Dunia hii imekaa imetegemezwa. Chini kuna maji, inakaaje namna hiyo wakati chini kuna maji? Ukichimba unakuta maji. Tunajenga magorofa tunajidai. Uko uwezo wa Mungu kutegemeza uumbaji wake na kutenda maajabu na kubadilisha. Ndio maana Mungu anaweza kumbadilisha. Kesho ukisikia Michael Ndelema ni waziri mkuu wa Tanzania, usishangae. Kwani yaliyomtokea Yusufu ni mambo gani? Nataka nikwambie, uko uwezo wa Mungu unaweza kama kumbadilisha mtu mbishi na mkorofi. Nataka uelewe kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia. Don't limit God. Kata mtu kusiaganya. Mbona hamuelewi ninyi watu? Nasema Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia. Tazama kule. Zaburi nimeshamaliza. Nimemaliza kabisa. Hapa ndo nafunga na vitabu. Zaburi 113. I'm so excited. Kuna watu nawaona hapa Mungu akiwabariki historia zao hapa ndani. Lakini ukipanda usimsahau mlinzi wa usiku na nabii aliyekutabiria. Sema amen. Sema amen. Sema tena amena. Tuna mamlaka yake Mungu ya ajabu. Kokote kule anayehusika yeyote na baraka yako, awe Tokyo Japan, awe Taipei Taiwan, awe New York ya Marekani, awe Istanbul Uturuki, tunaamuru ulimwengu wa roho na wote wanaohusika, all the agents of your blessing to come together. We connect all the dots for the glory of God. Na haya yanaanza kutendeka sasa in the name of Jesus. Zaburi ya 113, nataka tusome maandiko haya kwa sauti wote kwa pamoja. Rokosikiri maboya. Mungu ana uwezo kufanya mambo yasiyowezekana kibinadamu. Nikodemo akaelewa kweli upepo unavuma, Kweli dunia imetegemezwa juu ya maji. Kweli Mungu anatenda miujiza ambayo haiwezekani kwa akili za kibinadamu. The mystery of salvation. Wewe ambao ulikuwa una nusu za kutokuolewa, utaolewa kwa lazima kwa jina la Yesu. Kama kweli walisema hata inuka watakuwa masikini, na tangaza masikini kuishe leo. Umefutika kwa jina la Yesu. Maana uko uwezo wa ajabu, upepo huu unavuma, lakini haijulikani unatoka wapi. There's a hidden power of God. There's a hidden authoritative force ya kimungu ikiwa kazini kwa ajili ya. Kuna vitu naviona hapa na vinaanza kuachia, vilikwamisha hatua zako. Safari yako imekuwa ndefu, na viamuru viachie kwa jina la Yesu. Natamka ile prophetic authority and voice, na viamuru viachie katika dunia hii, on planet Earth, viachie kokote kule kwa jina la Yesu. Kwa wenye mamlaka na walio kwenye ofisi, viachie katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, viachie kwa jina la Yesu. Maana Mungu anafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya watoto wake, ili lile kusudi lake likatimia. Upepo unavuma, lakini hatujui unatoka wapi. Iko nguvu imejificha ya kimungu, na hiyo nguvu ikutendee, hiyo nguvu ifanye kazi kwa ajili yako. Hao malaika were on dispatch on your behalf, na kila aliyekalia baraka yako aachie.